Rais William Ruto amewataka viongozi wa dini mbalimbali kutoingiwa na kiburi ambacho kitachangia maendeleo kusalia nyuma katika taifa la Kenya. Akizungumza wakati wa futari katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amewataka waumini kutochukulia uhuru wa kuabudu kuwa wa kawaida, ikizingatiwa kuwa kuna mataifa mengine ambayo hayana uhuru huo. Wakati huo huo, amesema kuwa ataendelea kuyasaidia makanisa na misikiti katika shughuli za ujenzi. Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amesema katika uongozi wa serikali ya sasa idadi kubwa ya Waislamu imejumuishwa kwenye nafasi mbalimbali.
Uhuru wa kuabudu katika taifa letu.
Kisiasa.
We are building 154,000 affordable housing units across Kenya. We are building 240 new markets around Kenya. We are building close to another 100,000 hostels or hostel spaces for our children in Kenya. We are building roads. And as you know, this building was not there. I built it. And behind me, I am also building something else. And so we are not going to leave our churches and our mosques behind. We will build them as well.
This undeniably and undoubtedly is the best government the Muslims have had. One, we have populated the ecosystem of government in all manifestations. Katika ulinzi tuko, katika siasa tuko, katika biashara tuko, katika kila ngazi za kiserikali na za kisiasa tuko. In fact, I think it is the empowerment of the minorities that has elicited such enormous reaction from those people who are entitled with this shareholding philosophy towards William Ruto's presidency.